They make a mistake.
Huwa wanakosea,
They say, well, Brother Brian
wanasema lakini ndugu Brian
is been preaching the gospel all over the world.
ni mhubiri mkubwa na anahubiri injili ulimwenguni kote.
He must have been a Christian all of his life.
Anaweza akawa alikuwa aliokoka tu tangu kuzaliwa kwake.
He must have been born in a Christian family.
Anaweza kuwa hata amezaliwa kwenye familia ya warokole.
No.
Hapana, sio kweli.
No.
Hapana.
The first 18 years of my life,
Miaka yangu 18 ya kwanza
my father was not a believer.
baba yangu hakuwa ameokoka,
My father didn't go to church.
wala baba yangu hakuwa anaenda kanisa lolote.
And I was raised in that home.
Na mimi nililelewa katika familia hiyo.
And I didn't have anything for the things of God.
Kwa hiyo sikuwa na chochote kinachohusiana na mambo ya Mungu, wala sikuwa nafurahishwa sana na mambo ya Mungu,
I wasn't interested in the Word of God. I wasn't interested in going to church.
wala hata sikufurahishwa kwenda kanisani,
I wasn't interested in being a follower of Jesus.
wala sikuvutiwa na kuwa mfuasi wa Yesu Kristo.
But when I was 18 years old,
Lakini nikiwa na umri wa miaka 18, rafiki yangu mmoja
a friend of mine invited me to a service like this.
akanikaribisha kwenye mkutano kama huu.
Now, I wasn't really interested.
Ni kweli sikuwa navutiwa,
I just came because I was invited.
nilikuja tu kwa sababu rafiki yangu amenikaribisha.
And I was standing in the back.
Nikasimama nyuma ya watu kama kule,
And many people were worshiping and having a good time.
watu wakawa wanafurahia, wanaimba, wana wakati mzuri, wanamwabudu Bwana.
And I was standing in the back like,
Na mimi nikawa nimesimama nimejishika namna hii,
had a bad attitude.
nikiwa na mtazamo wa dharau na kiburi.
I wasn't interested.
Sikuwa nafurahia chochote.
But you know,
Lakini unajua,
I wasn't looking for God,
nilikuwa ninamtafuta Mungu.
but He was looking for me.
Sikuwa namtafuta Mungu, bali yeye alikuwa ananitafuta.
Praise His holy name.
Jina la Bwana libarikiwe.
And that night, while I was standing back there in the back
Na jioni hiyo nikiwa nimesimama kule nyuma ya watu, nikiwa na mtazamo wa dharau, Roho Mtakatifu wa Mungu akazungumza na moyo wangu,
with a bad attitude, the Holy Spirit of God, He spoke to my heart. He showed me that I was a sinner
akanionyesha kwa mimi nilikuwa mwenye dhambi
and that my sin had separated me from God.
na ya kuwa dhambi zangu zilikuwa zimenitenga na Mungu.
He showed me that when Jesus Christ came to this earth
Na akanionyesha kwa Yesu Kristo alipokuja ulimwenguni hapa zaidi ya miaka 2000 iliyopita, alikufa msalabani, alikufa kwa ajili yangu, alikufa kwa ajili ya dhambi zangu.
2,000 years ago and died on the cross, He died for me. He died for my sin. And that night, when the pastor finished preaching,
Na jioni hiyo mchungaji alipomaliza kuhubiri,
he invited people that God was speaking to
akaita watu waje mbele ambao Mungu alikuwa anazungumza nao, kuja mbele ili aombe pamoja nao.
to come forward and pray. I don't remember what he preached.
Sikumbuki alihubiri nini,
I don't remember the preacher's name.
sikumbuki hata jina la mhubiri lenyewe, lakini nakumbuka jambo moja:
But I remember this. He lifted up Jesus Christ,
alimtangaza Yesu Kristo
and the Holy Spirit drew me to Jesus.
na Roho Mtakatifu akanivuta kuja kwa Yesu.
And I found myself
Na wakati huo nikajisikia Roho Mtakatifu akinivuta, nikatoka kule nyuma, nikaja nikasogea mbele na nikaongozwa maombi mepesi sana rahisi, mahali ambapo niliziungama dhambi zangu, nikachagua kuiweka imani yangu ndani ya Yesu Kristo, nikatangaza mbele ya umati mkubwa ya kuwa tangu sasa mimi ni mwana wa Mungu na ni mfuasi wa Yesu Kristo.
coming from the back, and I came down, and I prayed a simple prayer where I confessed my sin. I put my faith in Jesus Christ. I made a public decision to be a child of God and a follower of Jesus. And He changed my life.
Na Yesu akayabadilisha maisha yangu.
That was 35 years ago.
Na hiyo ni miaka 35 iliyopita sasa.
6 months after I got saved,
Miezi 6 baada ya mimi kuokoka,
I preached the gospel for the first time.
nilihubiri injili kwa mara yangu ya kwanza.
And when I came out of that church
Na nilipotoka katika lile kanisa, nikaingia ndani ya gari yangu,
and I got in my car, I sat there weeping
nikaanza kulia
because God showed me something that day.
kwa sababu siku hiyo Mungu alinionyesha jambo.
He said, Brian, for the first years of your life,
Akaniambia, Brian, kwa miaka yako ya kwanza ya maisha yako uliishi kama shetani na ulimtumikia shetani, lakini kuanzia leo na kuendelea
you lived like the devil and you served the devil. But from this day forward, you're going to be a follower of Jesus Christ.
utakuwa mfuasi wa Yesu Kristo, na nitakutumia kuhubiri habari njema ulimwenguni kote.
And I'm going to use you to preach the gospel all over the world. I was just a young man.
Nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa kijana anayechipukia, nilikuwa bado shuleni,
I was just a teenager. I was still in school. I had never been outside of the United States.
nilikuwa sijawahi kutoka nje ya nchi ya Marekani hata mara moja.
And God said, I'm going to take you all over the world.
Na Mungu akaniambia nitakutuma kwa mataifa mengi.
I was 18.
Nilikuwa na miaka 18.
I didn't go out of the United States
Sikutoka nje ya Marekani kwa mara ya kwanza
for the first time until I was 25 years old.
mpaka nilipofikisha miaka 25.
I was married
Nilikuwa tayari nimekwisha kuoa na tayari nina mtoto
and had a child when I left the United States the first time.
kwa mara yangu ya kwanza kutoka nchi ya Marekani.
But God has honored his promise.
Lakini Mungu ameiheshimisha ahadi yake kwangu.
And he's taken me all over the world.
Amenichukua ulimwenguni kote.
And I'm telling you, there's no place I would rather be tonight
Na mimi nataka niwaambie, hakuna mahali ambapo ningeweza kuwa jioni ya leo zaidi ya uwanja huu pamoja na wewe.
than on this ground with you. God himself has brought me to this place.
Mungu mwenyewe amenileta mahali hapa, na sababu ni hii:
And the reason is this. He wants to do the same thing in your life
anataka afanye jambo lile lile katika maisha yako, lile alilofanya katika maisha yangu.
that he's done in my life. When we leave this ground in a few minutes,
Ndani ya dakika chache tukiondoka katika viwanja hivi,
he wants every one of us on this ground
anataka kila mmoja wetu katika uwanja huu awe na uhakika ya kuwa ameokolewa na amefanyika kwa mwana wa Mungu na ya kuwa tunao uzima wa milele.
to have an assurance that we're saved, that we're children of God, that we have eternal life. He wants us to know.
Mungu anataka tujue.